Nini? Kama nini? Kama ukumbusho. Tena alafu tuanze tena kwa mwanzo. Ehe. Mhm. Mm. Mbele ya Mungu. Amen. Najua nilikuwa kanafundisha Sunday school. Sasa tulikuwa mu Sunday school na tuko na yenyewe tunaita verse ya memoire, memory verse, shairi ya nia. Manake ukitoka hapa wanasema mlisoma nini? Kumbe nakumbuka maombi yako na nini? Na sadaka zako. Ehe. Kama ukumbusho. Mwenye atatia kwa geste ni nani? Manake anatia kwa geste anasema na hii imefika mbele ya Mungu kama ukumbusho. Ni nani mwenye anaweza kutilia kwa geste alafu kikue iandikwe ndani yetu? Hakuna mwalimu wa Sunday school hapa alafu atufanyie geste. Ehe. Mnaona unaweza weza. Hakuna mwenye anaweza. Haiko. Iko wapi? Mwenye atatuwekea geste kwa ile maneno. Ehe. Amekosa na kula muda. Ehe, ndiko iko hapa. Ehe, simama alafu weke geste. Angalia kanisa. Ehe. Mhm. Mm. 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 Amen. Niliona mama Baraka naye alitaka tia kwa geste. Na wewe tia kwa geste yako tuone. Ehe. Eh? Tena? Anzia pale kumwanzo. Ehe. Ehe. Ah, nini? Ehe. Maombi yako. Mhm. Mm. Mm. Zilienda zikafika. Ehe. Mbele ya Mungu kama ukumbusho. Haleluya. Haleluya. Tasoma somo yenye inasema maombi yako, maombi na sadaka zinazompendeza Mungu. Sema tena, maombi na sadaka zinazompendeza Mungu. Tena maombi na nini? Ehe. Tutia kwa geste tena, maombi na ehe zinazo mpendeza. Mwekodime walikuwa wanatuambia unashindwa kuonyesha Mungu maana unafanya mara moja hivi. Ndio unashindwa, unasema ule ni wakabambi sana. Amen. Wangapi walikuwa na sadaka ya kupendeza Mungu? Sawa, waliziona wanasema hii inapendeza Mungu. Mimi naona watu wanacheka, wengine wanasema si wote. Kwa hiyo niko na lengo tatu ndani ya hii somo. Lengo la kwanza, mimi nataka kuambia gisi sadaka iko nguvu na lazima tukwake na iombee. Amina. Mimi nasema sadaka iko namna gani? Iko nguvu. Ile ni lengo la kwanza. Lengo la pili, tunataka kila mtu aelewe ya kwamba kuna vitu ambavyo vinatatuliwa na maombi, kuna vitu vingine vinatatuliwa kwa sadaka. Halo? Mimi nasema nini? Kuna vitu vingine ni vya kuombea na vingine ni vya nini?
Vinaomba sadaka. Manake kuko vitu vingine vyenye unaomba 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 unavipata, Mungu ashukuriwe. Na kuko vingine unatoa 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 navyo unavipata. Kwa hiyo bana vichanga pamoja, maombi na nini na sadaka, sababu kuko wenyewe wanaombaka tu hawatoa, na kuko wenyewe wanatoa tu hawaombi. Unaona kama vyote viwili ukiendea kukimoya utakuwa namna gani? Utakuwa namna gani? Utakuwa na unatembea kwa mguu mmoja. Amen. Neno la tatu nataka kuambia ya kwamba kuna uwezo. Manake nilikuwa najiuliza sadaka iko nini, lakini sadaka iko nini? Maana nilipima kujiuliza maulizo matatu, na mimi nataka kila mtu ataenda na iko najiuliza. Ya kwanza, sadaka inaanzia wapi mu Biblia na inaishia wapi? Maana sasa unasoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Verse ya kwanza yenyewe inasema sadaka iko wapi, na ya mwisho yenyewe inasema kusadaka nayo iko wapi. Nawaza kama taendelea kufanya utafiti, mniambie verse ya mwisho yenyewe inasema kusadaka. Ya kwanza niliipata, manake nilisoma Mwanzo sura 1, nikasoma Mwanzo sura 2, nikashangaa Mungu alimaliza kuumba mtu akamtia katika shamba ya mzuri, pakakuwa na manake sura ya kwanza inazungumzia juu ya uumbaji, sura ya pili inazungumzia juu ya mwanadamu kuumbwa, Adama, udongo, mtu anaumbwa kutoka kwa udongo. Alafu pale huko kitu sura ya tatu mwanadamu anafanya dhambi, anaanguka. Mungu ndio mwenyewe akakuwa wa kwanza akatoa sadaka, akaenda kuchinja kondoo akivalisha mtu. Ile ni sura ya ngapi? Sura ya ngapi? Ya tatu. Sura ya nne, huyu baba alikuwa amekuwa baba mzima na amezaa, amekuwa na watoto wawili. Biblia ilinyamaza kama kulikuwa wasichana wangapi, ilinyamazia ile kote. Ikataya wasaja, ikataya hao wasaja wawili, ikataya msaja wa kwanza jina yake nani? Kaina. Manake anasema Mungu amenisaidia, nimepata neema ya kuzaa mtoto kwa msaada wa Mungu. Ile ndio maana ya Kaini. Ake Mungu amenisaidia, nimekuwa kwa msaada wake nimepata mtoto. Anaikala tena hivi mara ya pili anazala mwingine. Jina yake Abel. Ab, baba. Manake ab ni kusema baba mlugha yao. Al ni kusema Mungu. Manake Mungu ndio baba. Sasa amezala hawa wasaja wawili. Mimi nashangala hawa walijifunzia sadaka wapi? Mimi najiuliza hawa wa master hawa watoto wawili wa kwanza. Manake baba yao hakuna watu wengine, baba yao ndio mwenyewe ameumbwa wa kwanza, na yeye amepewa mwanamke alimfurahia, akazaa naye watoto wawili. Sasa Biblia ilinyamaza sadaka zake, haikusema hata kitu kimoja kama yeye alifanyia nini, kama yeye alitoa au kama aliomba. Hasa Biblia wakati nilisoma Mwanzo sura 4, nataka msomaji wangu asome ile verse sababu ilinishangaza. Ilinishangaza. Sura ya 4 ya Mwanzo. Uangalie tu verse ya 3 na ya 4. Mwanzo.
Mwanzo sura 4 verse ya 3 na ya 4 nasema, siku zilipopita Kaina akapeleka ya matunda ya udongo kwa Bwana, na Abeli yeye vile vile alipeleka wa wazao wa kwanza wa kundi lake na ya mafuta yake. Bwana akaheshimu Abeli na zabihu yake.
Amen. Biblia inasema, Biblia ya English ilisema at harvest time. Manake kwa wakati ya kuhulula, wakati ya mazao.
Ya mavuno.
Sasa mwalimu wetu wa Ecole de Dimanche alituambia hivi zamani. Akasema Kaina akatafuta matunda yenye inaoza. Vile njo mwalimu wetu alikuwa anatuambia sasa, matunda yenyewe ilikuwa inaoza. Anasema yeye Abeli yeye akaleta nyama kwa sababu Mungu anapenda nyama. Sasa unaona watu wanaanza fundisha vitu vya kuhamuka, maana analamuka navyo. Bo alituambia kosi tuko watoto tushangale kwanza, tukasema Mungu naye anapenda nyama. Manake sasa akatufanyisha vitu vyenye hatukuweza kuelewa vizuri. Amen. Bangapi washasikia mwingine anafundisha vile? Sasa Mungu alikuwa anapenda nyama kushinda matunda. Watu alikuwa anasema vyenye haviko vya Biblia. Lakini tofauti ni mbili tu. Kaina alirate occasion ya kutoa muzaliwa wa kwanza, kwa sababu Mungu wakati aliinstitute, wakati Mungu aliweka manake matunda ya kwanza, malimbuko, alikuwa naona kufufuka kwa Kristo. Sasa Kaina akarate ile occasion, akaenda leta kuvyenye ameleta, na hajue gisi kuko regulation, na ile regulation ni moya, ulete mazao ya kwanza. Ulete nini? Mazao ya nini? Ya kwanza. Ile ndio yenyewe walikuwa wanamuomba. First fruit, ile ya kwanza vilete. Naye anaenda kusanya vyenyewe, anakusanya, analeta. Ile ndio inafanya sadaka kukua nguvu. Lakini Abeli nikaangalia mkitabu ya mashahidi wa Yehova na wengine, balikuwa kanatia kondolo moya. Au walifanya makosa, haikukuwa moya. Abeli akaangalia mwa ile kundi yake. Sasa aliona mwa ile kundi yake, anasema hii njo kondolo ya kwanza. Ilizalaka hii, na hii ikakuwa ya kwanza ikazaa hii. Alafu kila kitoto chenye kilifunguaka tumbo akakitoa amo sadaka. Sijui kama mnanielewa pale. Maanake akatoa kila mzaliwa wa kwanza wa nini? Wa kondoo zake. Haleluya. So Abeli hakutoaka moya. Balitiaka tu kama madhabahu hivi batemwe bakatia ko na kondolo kamoya. Haikukuwa kamoya. Soma mzuri. Utakutana kwamba Abeli akatoa ya mazao kila mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Ile ndio inafanyisha sadaka kukua nguvu. Nilipima kuchunguza Biblia, nikaona kuna vitu ambavyo si hatujavielewa vizuri, kwa sababu tulikuwa na vidiscuss na madamu.
Tunaulizana Wakristo yote hizi siku wanapenda mashairi matatu. Wanapenda sadaka ya mjane. Pale pale watu yote wanajua kwenye iko. Manake nikisema hapa watasema ndio ile iko Luka sura 21, wanajua kwenye Yesu aliikala pembeni ya sanduku. Mlishakaona mpasteri wa vile? Mlishakaona mpasteri mwenyewe anaenda ikala hivi kwenye kuko ile, anaona, anasema engineer, anaangalia engineer anatia mkono, engineer anapita, anaona huyu ni mfanyabiashara, naona tia mkono pale. Niko nafundisha yenyewe Yesu alifanya, mwenye tunafuata alikala karibu na sanduku ya nini? Ya hazina. Anaona, anasema huyu mama president anatia mkumbie. Anaangalia na mwingine, anasema na bibi ya Nzora anatia mkumbie. Anaangalia, anasema na papa Nije anatia mkumbie. Sasa anaona mjane, anaona se huyu ni mjane, naye anatia mkombie. Na mjane naye wanaangalia kama anatia mkombie. Mjane sana anatia, Biblia inasema zilikuwa njo zote, hana zingine za kukula kunyumba. Sasa nilijiuliza zote za Kampala za kukula kusiku moja ni combien? Bakisema alikuwa hana zingine za kula kunyumba, za Kampala ni combien? Mniambie kama ni combien, zote za Kampala ni combien? Ni mtwaro. Si mnaona ke mjane, manake mjane wa ile siku aliletaka mtwaro. Yesu na iko naona hivi anasema huyu ni mjane, lazima alete nini? Mtwaro. Anamtangaza anasema wote wenyewe walitia mndegea leo. Huyu mjane kunyumba yeye hakuna tena kwenye atenda anzia. Ulo njo Yesu wa Nazareti mwenye alikufa na kufufuka, mwenye alituokoaka. Alafu sie Bakristo baraza tuseme munapenda makuta kweli. Maana ile tu ndio kisingizio ukatafuta uchokoze Bakristo yote useme juu ya sadaka. Na walimu wengine walishajireserve wakasema ile kope akinipa mie siko kwayo. Na mimi wakati walisema nitahubiri hii nikawaza mara pili. Nikasema Mungu. Lakini nikatambua vitu vitatu. Ndio mimi nataka kuwaambia. Cha kwanza nikajua sadaka iko nguvu. Kumbe tunaichezea kaburi. Iko nguvu. Sababu ni tatu. Hizi ni tatu. Sababu ya kwanza, sadaka iko nguvu juu ya nini? Kumbe Mungu anaifuata sana. Na wewe kuanzia mwanzo akishamaliza kuumba mtu anamuomba mara moja na nini? Na sadaka. Akishamaliza kufanya nini? Kuumba. Haiko après déluge. Haiko après loi ya Moïse. Haiko ati alimaliza kuumba anasema na sadaka. Kila mzaliwa wangapi? Wa kwanza ni wangu. Maki alikuwa anataka tia mumutu amu worship.
Kuabudu. Usijuake gisi uko kwa wewe mwenyewe. Ujuake ya kuwa kila siku ya maisha yako kuko Mungu mwenye ana mérite mzaliwa wangapi? Amina. Mshahara wa kwanza ni wa Mungu. Juu watu wanatuambia kila siku, "Oh, mimi napata kazi, mara moja unaona inajiishia hivi. Inajiishia hivi suri kulamu." Ukishakula kope ya watu, utaresiste namuna. Haleluya. Nikaanza kuchunguza sadaka mzuri, nikakuja kutambua kitu kingine ya kushangaza. Wote wenye walifanyaka ovyo ovyo walipata magumu. Na wenye waliendaka igérer ba comité ama ba mutibiti na wengine walipata maproblème. Nikawapata Msamueli ya kwanza. Batoto ya Eli banaanza kuona sadaka kama ni vitu tu vya hivi ni vitu vya kuchezea. Na saa wanavichezea, Mungu anasema, "Ah, mko nachezea nini? Mko najinenepesha munini? Munini? Ile kope haiko yenu, ni yangu. Mko najinenepesha. Mimi nakata maisha yenu. Munyumba, mujamaa yenu, hamutakuwaka na kuwa mzee. Nyie wote mtakuwaka na kufa à force de l'âge." Make lyanaume likisha ikala hivi, limeikala. Eh? Lyanaume limekuwa ni baba lya ma 35, 40, linataka elekea pale ni ka. Mnasikia tu kwa huzuni, tunatangaza kifo cha wale ndio wenyewe walichezeaka sadaka. Nikashangaa kuona na wafalme, mfalme Sauli alikuwa kunaandaliwa vita. Sasa ile vita wakati ilikuwa inaandaliwa, akasema sasa tutaenda namna gani bila sadaka? Akasimama akaenda fanya sadaka. Bakuhani wakakuya wakasema, "Ah, master, unafanya nini? Hivi haiko vyako. Juu umefanya chenye hauko supposed kufanya, ufalme yako ka." Na ufalme ilifanya nini? Ilikatwa. Ndio nikaanza kujiuliza, sadaka iko amo nini? Mpaka na mfalme mwenye anaichezea, ufalme inafanya nini? Inakata. Batoto ba mwenye angeikula, banaichezea, nabo maisha yao inafanya nini? Inakatika. Ndio nikaanza kuwaza mzuri. Nikaanza kukumbuka hivi. Kaina mwenye alitoaka namna ingine, alikasirikiaka mwenye alitoa mzuri. Ile ndio hatari ya kwanza. Ukisimama hapo unasema, "Mie naleta 1000 dollars." Wengine watakuangalia wanasema, "Mungu wangu. Watu haijuake kweli. Huyu naye anaweza pana huyu mille ataitosha wapi?" Unaona? Maanake sadaka iko kwa asili ya kupigwa vita haraka. Na benye banaipiga vita, njo wenye batatoa mbaya. Mko nanifata? Juu nimesema hivi, usie ba protestant bote ba, eh? Tunapenda, tuko tuna verset moya, sadaka ya mjane. Na uko mjane? Mimi nakuuliza, na uko mjane? Mjane naye alitoaka sengi, ikafanya nini? Ikakubaliwa. Na uko mjane? Na Mungu mara moja aliviklasifiaka, akafanya hivi. Kwa sababu kulikuwa sadaka ya expiation, ya kutoa dhambi. Ile hatuitoake tena, kwa sababu Yesu amesha expie.
Ilikuwa kama hauna kitu utaleta kapijo. Mwenye iko moyen ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ah, ni nini? Na mfalme ataleta nini? Manake musadaka mwelelelele muko trois niveau. Muko mwenye ataleta ng'ombe kusadaka ya kuexpie, na mwingine ataleta kondoo. Hapana kuleta kakondoo katika hivi. Kutasimama mtu mwenye ataanza kuiangalia hivi, anasema hii yako hii Mungu hatiitika, rudia nayo. Mimi nataka kuwafundisha kisi kisomo chiko. Unaona watu wanakuwa kama vitu na hawavielewe mzuri. Anasema hii yako hii, mimi sitarudia nayo, tusikosane na Mungu. Juu na si unataka kubebesha problem ase tulipika ya hivi. Tena mnacheka. Si niko nawaambia ukweli wa Agano la Kale. Na ukweli wa Agano Jipya ni Yesu aliikala karibu na sanduku la nini? La hazina. Akaangalia mzuri, huyu alitia mungapi? Huyu master alikuwa Beni, alipata mitwaro 10 jana. Amen. Pastor aliniambia leo kuko vya mingi. Cha kwanza, sadaka iko na nguvu hata katikati ya watu. Mama mmoja hapa Kampala na anagonjwa, alikuwa iko na masonzo. Watoto bashakenda kwa internat. Sasa huyu mama iko na masonde, iko na manake ana respire difficilement, iko na mavitu vitu, anasikia mwili mbaya. Ile ugonjwa yake ilibidi alipe $25,000. Ako na gari mnyumba, anajisikia mwili mbaya, anasema mimi nataka kufa. Omwe nikamate gari nikufie tu mbarabara. Anatoa gari yake na vile vinani. Sasa nafika pale kusawa ya Queen. Si mnajua kuko watoto wenyewe wanalomba. Mtoto hila. Hapana hata kupanguza. Kaile siku kalikuwa kana fungula. Nipe ni. Sasa kanaangalia mwenyewe unatembeza gari. Kanashtuka. Kanatosha machozi. Kanatosha makuta yake. Zote zile kalikuwa kashaua. Kanasema bwana, hizi ziende zikusaidie bwana, maana mimi naona na kufika unaweza fikia njoo bahati. Mwenye iko nyuma, mugari ya nyuma, anashangalia ile evenema, hayaonaka kitu sawa kile kwenye alikomalia Kampala, hayaonaka kwa watoto wa kuomba, anatosha zenye ziko mposhi, anapatia moto. Anasema ule mwenye iko mwa ile gari iko namuna, anamfuata nyuma. Sawa, anafika pale ku Kampala Road, anamsimamisha naye anaenda muona, na kweli naye anakutana, mtu iko hivi. Anamuuliza mama nini? Nasema basi mimi niko naenda kwa hospitali, niko na ugonjwa, balishaka niomba 25,000. Hii ni ya kukamata kamata tu. Anamfuata, anampeleka mara moja. Sasa anafika kule, ule nasikia huruma, anamwandikia cheque ya $25,000. Bana opere ule mama anakuwa bien. Ule mama sasa anaikala nakumbuka sasa juu alimuuliza ulinifuata namna gani? Ule anasema niliona katoto kiko nakupatia. Ndio nikaona nikajiuliza aka kachokora mara hiyo kametoa juu ya nini?
Banaopere ule mama anatoka muhopitali. Sasa anafika kwake anapona. Anakumbuka anasema, inaomba mimi nenda tafuta kale katoto. Anafika pale kusaa ya Queen anaangalia pole pole. Anaangalia. Asa, njoo hapa. Peti. Habari mzuri. Unanikumbuka? Anasema, siwezi nakukumbuka yeye. Kwanza kanaongea Chikaramoja na yeye anaongea Luganda. Sasa wataelewana naye. Me akakia kutambua ke ni yako aliokaonaka kwa kaalama fasi fulani. Na hiyo mama hao biko bie wana remarka hivi tu mbio mbio. Anasema njoo hapa. Peti. Ulikuwa baraka kumie sana. Make nilikuwa nikutafute twende ishi na wewe. Kanasa, nilifanya nini? Unaona sasa ulitosha kalare. Ulitosha alare. Kumbe nyuma yangu kuko mtu iko naona. Na ule mtu akafuatilia sadaka yenyewe wewe ulifanya nini? Ulitoa. Na yakaongeza yake na leo nimepona. Amina. Saa hii maisha yake ilishafanya nini? Ilishafanya nini? Halalake tena hapo. Alishakuwa na wese nyumba. Naomba kuambiana makweli zingine. Alishakuwa na vitu vitu juu ya sadaka ya nini? Ya kupana na roho, ya kupana kwa huruma. Haleluya. Rafiki yangu iko naenda Beni siku moja. Anafika fasi kwenye wananunua kaanana. Anasimamisha gari. Anauza, ananunua anana. Akishanunua anana disi. Katoto kanamuongezea mbili. Kanasema utapatia tena na hizi wakakangu kwenye unaenda. Sasa balikuwa wawili ndani ya gari na mwingine. Banaenda biko naulizana. Bwana sie tuko ba homme d'affaires. Mtu anaweza kununulia televizio 10, unampatia mbili. Bafanya biashara wa sasa ile sasa hiyo anasema sasa huyu pesi ni mtu mwingine. Banatoka wanaenda, banafika Beni, bakishasalimiana kule banarudia Butembo. Bako napanda tena na gari, wanasema tena tununulie tu kale katoto. Maanake katoto ile mbili ilishafanya nini? Ilishafanya connection. Mnanielewa? Ile mbili ilishafanya nini? Connection. Sasa wanafika pale wanakatafuta kale ka dada ase kiko hapa. Wanakutana na hakana anana. Sasa hakana anana wanakauliza tutafutie zabi. Banashangala gisi kanajua kutoa. Kanakamata kuza huyu mbili, kanakamata kuza mwingine, kanakamata na kuza mwingine, kanakamata na kuza mwingine. Banasema hii akili hatuyaionaka. Balilipia mtoto masomo kuanzia 6e, 4e année primaire, bakamalizisha école secondaire. Juu ya kutoa maana ngapi? Mbili. Na kugawia ile pesa watu wengine. Ndio watu wanatuambiaga kila siku, papa, maombi ya deliverance, maombi ya sijui ya nini, tuombe, nizale, nife nini, watoto walishanishinda, sijui nini. Hamuyue kisi. Ingebidi kila mtoto hapa tunasema, Pastor Sam, umezala wangapi? Unasema nimezala de. Tunakwambia leta kwanza sadaka ya mmoja ya kwanza hapa. Bo. Na mwenyewe ulizala, leta naye sadaka yake ingine hapa. Bakue Na wako connecté. Mais sie tunazalaka tu ni luyenge, manake leo ni manake ni luyenge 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 luyenge. Tutaita panama pasteri atakuya, akishakuya anaombea mtoto, vinaishia pale. Vinaishia pale. Bo, mutaniita tu au mtaita mchungaji hapa, mtaita Reverend Ali bo, alafu amefika papa, tulikuwa tu tunataka kuonyesha mtoto tulishazala. Sasa asante sana. Iko wapi? Njoo huyu. Sasa mtafutie tu transport. Tena niko nasema vyenyewe aliko mbiblia kweli. Si niko nasema kweli. Yobu yeye aliifanya sadaka kwa watoto. Sadaka ni za mingi. Wewe mwenyewe unakuja hapa na gari. Sadaka ya gari iko wapi? Nilikuwa na hesabu nimefanya karibu 25 ans na mimi nayo kutembeza gari. Mimi nakumbuka siyafanyaka taxi da hata siku moja. Sasa niligonga mtu, niligonga sijui nini. Nilikuwa najiuliza, nilishatoa sadaka ya kutembeza bila ajali. Vile vyote nilikuwa navikumbuka. Ndio tutakuwa naulizana hapa hivi, tunasema bo, beliko na magari, sadaka ya gari yenye itaachaka unakufa na haufanyake maaksida, yenye itaachaka unazeheka na gari, unazeheka na nini? Na gari. Maana watu wasikwake nasema ule alikuwa na gari lakini leo haiko tena. Si niko nahubiri tu. Unajua watu wanapata vitu hapo ma privilege, wana sadaka ya udongo ya Uganda. Ndio yenyewe tuko nafanya hapa. Sasa tuko najenga hii hekalu. Mungu niwaambie siri. Tuko nataka posséder spirituellement hii udongo. Manake mwenye atajenga kwa hii kisomo atakuwa facilement na uwezo ya kuwaka hapa na nyumba bila matatizo. Amen. Sijui tuko nafuatana mzuri. Mwenye ata bwana leta sa dolari yako hapa. Juu itaproteja ka udongo wako hapa, hawataweza kuiba. Unajua Waganda na bufere. Halo? Wananimalize wa. Waza mzuri. Unaolewa. Na hiyo watu wanatuambia kila siku, papa, mwanaume ashaniacha, ashakimbia, sijui nini na nini. Sasa nyie tu ni maneno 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 yake balishaninyang'anya mwanaume. Na sadaka ya kukua uleolewaka. Ushikumbuka. Halo? Sadaka za kuzaa ziko, sadaka za kuoa na kuolewa ziko, sadaka za kununua magari ziko. Amina. Sadaka za kupewa ziko. Kwa hiyo kuna nguvu katika kutoa. Na ya mwisho nikumbuke kwamba nikuwakumbushe kwamba niwakumbushe neno hili kwa sababu ni la muhimu sana. Muelewe ya kwamba sadaka iko na kitu ambacho kinaitwa loi ya semai. Ni sheria ya kupanda. Chochote mtu atakacho kukipanda ndicho atakacho kukivuna. Amen. Mnayo tulianzaka mwalimu zamani. Kwa na madizwita na niko mhubiri. Sasa tukakuwa mumaskini wa kweli. Maana naoneza na utenda jikopesha vest. Watu unaenda ambia rafiki yako, bwana master, Nipatie kope, nakuwa nikisha hubiri nakuletea. Maana unajua na maporo nao na veste ni hatari, manake mnakumbuka nilikuwa kukanisa moya, nilikuwa navala polo juu ya baridi, mimi navala tricot juu ya baridi. Remarque, hakukuwa navala veste sasa Mungu wangu. Na veste tu ishakuwa donc ile ni remarque. Sasa sasa Mungu tutafanyika namna gani? Pastor mmoja akanipatia veste. Nikaenda kuubatizo fasi fulani. Na mimi nikaitoa, nikaipatia pastor mwingine mwenyewe alikuwa na ni wa mbali. Sasa kwa veste ya mzuri. Iko na griffe ya mzuri. Nikaitoa roho na iko nasema kope yangu imeenda tu. Me bye bye. Nikapata neema ya maveste. Mimi nakwambia kweli nilikuwa na mimi nakuwa na 35 veste. Na mimi napataka mgeni kunyumba ananiletea duzene, hapana kamoya, moya mbili, hapana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ma veste. Nikasema Mungu wangu, unajua kama haujue kupana unapatiaka Mungu mwingine. Pale nimalizie pale. Kama haujue kutoa kwa Mungu aliye hai, utatoa kwa Mungu mwingine. Na ile miungu ni mitatu. Mungu wa kwanza iko ndani ya Waefeso sura 5 aya 5. Anaitwa kutokutosheka. Qui est une forme d'idolâtrie. Ule Mungu watu wanampenda sana na wanamtoleaka sana. Sababu nakutanaka mtu mama mmoja aliiba kubwanake $1000. Unajua tunasikia kama affaire za trop. Pastor kuya hapa manake nyinyi mnataka kumaliza mara hii. Alifanya nini? Manake nilishakosa humu 3,800,000 nilishazikosa. Bo alituambia asa mara hiyo ile siku niliombaka nikaomba Mungu nikaomba nikalota na iko nazo hivi mkono. Akatafuta munyumba akakuya zipata na lishazificha hivi nyuma ya na mungali $500. Madame anajua ni témoin wa ile histoire. Sasa mwanaume anahesabia, mungali 500 omwe basi. Ule ndio bibi ya mtu mwenye naiba 1000, yeye haiko 50, ni 1000. Anaita mara moja jamaa. Akishaita jamaa banamuikalisha banamuuliza ile pesa uliitia wapi? Alinunua kameshe mbili. 500 ni meshe ngapi? Mbili. Manake 300 ni meshe moja na 200 ngine ya kusuka nyele tu. Tukapata mama mwingine mwenyewe alikuwa naiba kubwanake. Sasa yeye alikuwa naiba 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 akaeneza $11,000. Omwata yeye akaanza fondation ya nyumba. Ndio bwanake sasa alifika pale sasa, hii makuta hii ulitoshaka pesa nilikuwa naziiba mfuko hapo. Donc unaona ni mwizi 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 mwenye taiba 300 juu ya meshi. Maana anaabudu Mungu mwenye tunaita wa kutokutosheka. Unaona hapa musicien profane na watu wengine anauza kaleso ya $1000. Na njoo wenyewe waliletaka yenyewe wanaita muharo. Manake pantalo ya kushusha mpaka watu waone griffe ya kaleso kisi ni kamili. Sasa watu wanatembea na muharo. Sasa we kako kwanza kako nikamtwaro moya. Sasa unashinda huku natuonyesha kamtwaro, hauyue wenyewe waliletaka ile mavazi kisi wanaabudu Mungu wa kutokutosheka. Kwa sababu kutokutosheka njoo hii, mnielewe mzuri. Kutokutosheka njoo hii. Ukakuwa na manguo zenyewe unaweza vala kudemwa. Demwa lunguo luko na wekewa munyumba. Ulishakaabudu Mungu wa kutokutosheka. Demwa zinaikala munyumba zinafanya. Kwanza zinaoza.
Donc couleur na changer zinaleta na homa munyumba. Haleluya. Nikukumbushe tu neno moja. Haleluya. Mimi nakukumbusha tu neno moja. Mimi nasema maombi inatatuaka vingine, ndio? Na sadaka inafanya nini? Ambia mwingine, sadaka inatatua vingine na maombi yanatatua vingine. Na Mungu awabariki.